Yes, the King Genius. Leo ninataka nikufundishe dawa, lakini dawa nitakufundisha ndani ya msitu wangu au poli langu au sehemu yangu au bustani yangu, sijui wewe unahitaji, ila hiyo dawa ziko nyingi. Huu ni baadhi ya poli au mapoli ninayomiliki, lakini kuna dawa ndani yake. Hivi vyote utavyoviona ni dawa, ila leo ninataka nikufundishe dawa. Njoo nitakufundisha ndani ya poli langu dawa ambayo wewe ambaye ni mwanaume una matatizo ya nguvu za kiume, uume wako unakuwa legelege, swala utakuwa umelimaliza. Hapa kote ni maeneo ambayo tunaamua kupanda. Nishasemaga mbaazi, sawa? Nadhani wote mnajua mbaazi ni kiboko kabisa, na ni dawa ambayo inasaidia vitu karibu hata 5,000, lakini ujue tu kuchanganya. Hii ni kiboko kabisa, ndio dawa namba moja inayoingia sehemu zote nyingi. Sawa, The King, mfalme wa dawa, njoo nikufundishe dawa ambayo nina lengo kukufundisha wewe. Sawa, tukisema tumesema, sisi tukisema tumesema. Haya yote unayoyaona sio ukajua tunavamia mapori, ni mapori yetu. Nilisemaga siku nikikasirika nitawaonyesha mapori. Hichi ni kijipori, nitawaonyesha sasa mapori original. Sawa, njoo hii yote kama unavyoona, tuvuke kidogo. Sasa wewe ambaye ni mwanaume, tumeshafika, ngoja nikufundishe dawa ambayo wewe itakusaidia kabisa. Hii dawa ni kiboko. Wewe ambaye uume wako uko legelege, uume wako uko legelege, nitakufundisha hiyo dawa inaitwa mtambanya. Hiyo dawa inaitwa mtambanya. Sasa wewe utaeona, sijui kiruga chako unahitaji mtambanya iko wapi. Jana nilitoka kumchumia mtu hapa, nikampa yule wa Mombasa, nikamtengenezea dawa. Mtambanya iko wapi? Mtambanya, mtambanya. Hii dawa bwana inapendwa kwa sababu asilimia kubwa wanaume wana matatizo sana ya nguvu za kiume kutokana na vyakula tunavyokula, pia mawazo. Sawa, sidhani kama unadaiwa vikoba, mikopo, unadaiwa benki, nguvu zako zitakuwa vizuri, lakini pia vyakula tunavyotumia navyo inakuwa ni sababu kubwa. Mtambanya, mtambanya uko wapi? Naomba wewe nifuate mimi nikuonyeshe dawa ambayo itakusaidia katika maisha yako. Wewe ambaye mwanaume kwenye tendo uume wako unakuwa legelege safi sana, njoo sasa nikuonyeshe. Huu ninaita mtambanya. Sawa, mti huu una tabia ya kushika mti mwingine ukiwa karibu unajizungusha. Kinachotakiwa huu mtambanya kama unavyoona huu, hii ni dawa moja kubwa sana. Wewe ambaye umelegea nguvu zako, uume wako umelegea, chukua haya majani ya twange twange, chukua tangawizi, chukua kitunguu swaumu, twanga twanga, chemsha, kunywa asubuhi na jioni. Ndani ya siku 3 haki ya Mungu utakuja kuniambia. Lakini kama una shida kubwa sana, ndani ya siku 7 tatizo lako litakuwa limekwisha. Hii ni mtambanya, ni dawa kiboko kabisa, ni kiboko kabisa, yaani hii haiongopi. Na siku nyingine nitakuja kuwafundisha haya mananasi mnayokula, haya mananasi mnayokula, sisemei hili. Siku nyingine nitawafundisha haya yana kazi gani, yana kazi kubwa sana katika maisha yako, lakini kama hujui itakusumbua. Mfalme wa dawa nikisema nimesema, nitazidi kuwapa elimu. Sio lazima uje kwa Genius, sio lazima uende kwa mganga, unaweza ukajitibia wewe. Siri ninawaambia ni misitu na wanyama. Hiyo ni siri kubwa sana ukijua. Ndio maana Mungu alikata kabisa wasiongee. Kama wangepata mawasiliano na nyie ingekuwa shida kabisa. Lakini kama ukitaka kujua siri, sawa, kama wewe ulishafuga kasuku kwa muda mrefu, ukiwa genius kama mimi utapata siri, atakuelekeza. Ya, huu ni msitu wetu, tunavuna dawa. Hichi ni kijimsitu, siku nyingine nitaonyesha msitu jamani. Karibuni sana. Hapa unaweza ukaja ukapumzika ukiwa umekuja kwa Genius. Ehe, kwa sababu unaweza ukaamua kidogo, ngoja nikatulie tulie. Karibu sana, nitazidi kuwafundisha dawa.